Serikali ya kaunti ya Samburu imesambaza mbegu kwa waathiriwa wa wizi wa mifugo walio kambini Loiborngare. Hata hivyo, wakimbizi hao wanakabiliwa na changamoto ya kurejea kwao ili kupanda mbegu hizo kwa hofu ya utovu wa usalama. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Huku mamia ya waathiriwa wa mavamizi ya wizi wa mifugo wakiendelea kupiga kambi eneo la Loiborngare, kaunti ya Samburu, ni wazi hali hiyo inazidi kuwakosesha usingizi wadau mbalimbali. Serikali ya kaunti ikilazimika kusambaza mbegu za kuwezesha kurejea shambani kufanikisha kilimo.
Tumesema leo wale families yote, ile households yote walipoteza mali yao, tutawalimia shamba kama county government bila malipo, na sio kulima peke yake, tutawalimia na tuwapandie mbegu ndio waweze kurecover kwa ile hasara wameenda juu ya maneno ya insecurity.
Na leo tuko hapa pia kwa sababu tumeona kuna inaweza nyesha, na tunashukuru county government kwa sababu wameweza kulete mbegu na kusaidia wale ambao wamepoteza mifugo yao, kuwasaidia wale ambao wamepoteza watu wao.
Kulingana na Eli Loldepe, maeneo ya Longewan, Pura, Pora na Siambu yanategemewa kama maghala ya kaunti ya Samburu.
Tukiweza kuwapea hawa na kuwalimia hawa watu mashamba na kuwapea mbegu, hawatakuwa wakikaa kutegemea relief na watakuwa stable na familia zao watapata pia nutrition itakuwa sawa ya family za watoto na watu wenyewe waweza hata kujilipia school fees kupitia ile mbegu ambayo tunawapea, kwa sababu watapata chakula na ile kidogo ambayo wamekuwa nayo hawatakuwa wanauza pia kununua nayo chakula.
Hata hivyo, wakazi hao wameibua masuala tata kuhusu usalama wao na kuitaka serikali kuimarisha usalama ili kuwezesha kurejea shambani.
Gavana ameleta mbegu, sasa tutaenda tukuweka hiyo mbegu kwa nyumba, tuone basi kama hiyo serikali ya Kindiki watatufanyia kazi haraka, ndio tuende tupande shamba. Sisi hatuna shamba huku. Hii eneo wanategemea Pura. Juu huko Pura ni mahali fertile, ni mahali tunapatanga mahindi mingi sana.
Tumepewa mbegu na gavana Lati Lelelit. Sasa tunaomba usalama irudi Pora ili tupate pali ya kupanda mashamba yetu. La sivyo tutabaki hapa, hiyo mbegu yenu tunaosha, tunakula, hatuna chakula.
Afisa wa kilimo wa kaunti ndogo ya Samburu Magharibi amewahimiza wakulima kupanda mimea inayochukua muda mfupi kukomaa.
Kulingana na watu wa utabiri wa hali ya hewa, mvua inaonekana itakuwa kidogo, na now that county imeleta mbegu mapema, tukimbie tupande ili tupate advantage ya hii mvua kidogo inanyesha.
Mpango huu unalenga kuwafikia utoshelevu wa chakula kaunti hii ya Samburu. Mvua inapoendelea kunya, wakazi hao wakipata nafuu kwa kuweza kupewa mbegu kutoka kwa serikali ya kaunti, kisunzi kinachoyumbisha uwezekano wao wa kurejea shambani kufanikisha kilimo ni swala tata la utovu wa usalama ambalo limekumba eneo hili. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.